Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa ajenda yetu tunasema nguvu zaidi. Ninaripoti kutokea moja kwa moja sehemu fulani hapa Dar es Salaam, na nimekuja kwa ajili ya mgeni maalum sana, na haswa tunapoelekea kwenye kilele chetu cha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu, lakini pia maadhimisho ya miaka 55 ya uwepo wa idara ya CS kwa TAG. Yani ni miaka 55 tangu idara ya CS imepata kuzaliwa ndani ya kanisa letu. Tuna kila sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Sasa tumekuwa na interviews na watumishi mbalimbali, viongozi mbalimbali wakielezea miaka 55 hii ya idara imekuwaje, kumekuwa na mafanikio gani, kumekuwa na changamoto gani. Lakini miaka 55 hii ulipata kumsikia mkurugenzi mkuu wa idara ya CS, umepata kumsikia katibu mkuu wa idara ya CS. Sasa leo tuna mgeni mwingine mzuri sana na utafurahishwa na mahojiano yetu ambayo tutakwenda kuyazungumza. Usitoke kwenye online TV yako hii ya CS Online TV. Lakini kama bado hauja subscribe, unaweza kusubscribe hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na unaweza kutufollow kule Instagram na kutufuatilia Facebook. Nyuma ya kamera yuko director Elisha Atanas na mimi mtangazaji wako naitwa Elia Msika. CS Online TV, hapa ndipo unapata kilicho bora zaidi hususan kwa mambo ya CS na kanisa zima la TAG.
Unaangalia CS Online TV. Usisahau kushare, kulike na kucomment. We share the good news.
Yes, kama nilivyokuambia kwamba leo tuna mgeni maalum sana ambaye tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu, na utapata kujua mengi kwa habari ya CS, lakini pia kwa habari ya kanisa letu zuri la TAG. Niko na mama, lakini mimi nisimtambulishe sana, yeye mwenyewe akajitambulisha vizuri na uweze kumpata. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa majina yako wasiokufahamu, wana CS, wana TAG, unaitwa nani na una cheo gani?
Naitwa Mrs. Nazaeli Dismas, mtunza hazina wa idara nzuri ya CS Taifa.
Yes. Mamangu hapa ni mtunza hazina. Utaona namna gani idara yetu imebarikiwa sana kuwa na mtunza hazina mama. Mahali kokote mama alipo ujue kila kitu kiko sehemu salama. Mama, tunakwenda kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu.
Ni kweli.
Tunapoangalia miaka 85 ya kanisa letu, wewe unaweza ukaizungumziaje miaka 85 hii?
Hii miaka ni miaka ambayo ya tofauti sana. Mimi tangia nimeingia kwenye idara hii na tangia 2016 ni miaka ambayo kwangu sasa hivi imenikuta idara sasa miaka hii kuadhimisha nikiwa nina ufahamu wangu vizuri. Ni tofauti na miaka mingine iliyopita. Kwanza hata maandalizi yake ni ya tofauti, mambo yake ni ya tofauti. Miaka 85 tofauti na ile iliyopita. Kuna matukio mengi mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu hii. Na kama idara ya CS Taifa tunaadhimisha miaka 55. Sasa mimi kama mtunza hazina wa kwanza wa idara hii ya CS, kwa kweli naona ni neema ya tofauti sana. Kabisa.
Kumbe wewe ni mtunza hazina wa kwanza?
Wa kwanza katika idara hii ya CS.
Aise, mama ni mtunza hazina wa kwanza kabisa wa idara hii nzuri ya CS. Mama, ukiliangalia kanisa sasa hivi tunaadhimisha miaka 85. Lilikotoka na linakoenda, unaonaje hali ya kanisa?
Hali ya kanisa tunakoelekea ni nzuri. Kwa sababu tukiangalia huu moto wa uamsho sasa hivi ni kuamka kweli, hakuna kulala. Ndio maana unakuta mambo sasa hivi ni moto moto kila eneo. Hakuna kulala. Na ukiangalia hata idara ambavyo zipo sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma. Idara ziko vizuri, zina mambo mazuri, zinafanya vitu vizuri, vina mikakati mizuri, vina maendeleo vizuri. Nikiangalia idara yangu mimi ya CAZ tunaona matukio makubwa sasa hivi ambayo yanatendeka. Ukiangalia kama pale Ebeneza kuna vitu vizuri tumevifanya. Kuna jengo pale la zahanati, lakini kuna shule ambayo ni nzuri sasa hivi imeongeza kidato cha 5 na cha 6. Ni historia nzuri katika kanisa letu. Lakini pia ukiangalia matukio ambayo yamefanyika katika kanisa letu ni matukio makubwa. Ukimwangalia askofu wetu mkuu Mtoka Mbali, kuna vitu vikubwa amevifanya. Ukiangalia moto wa uamsho tangia ameanzisha hili tangazo lake la moto wa uamsho, kuna mambo makubwa tumeyafanya. Kuna vitu vikubwa vimetokea. Kwanza watu wamehamasika.
Tofauti na zamani, sasa hivi watu wako kila kitu ni moto. Kizunguka makanisani ni moto, kila kitu moto. Hamna kulala sasa hivi. Hamna kulala kabisa.
Wow.
Hamna kulala.
Kwa hiyo huku tunakuelekea ni kuzuri zaidi.
Ni kuzuri kuliko tulikotoka. Kabisa.
Wow. Mama, idara yetu inatimiza miaka 55 ya idara.
Kabisa.
Kwa wana CAs, hebu wafafanulie vizuri. Tunapozungumza miaka 55 ya idara, tunamaanisha nini?
Tunamaanisha tangia idara yetu imeanza mpaka sasa imeshatimiza miaka 55. Tulitimiza miaka 50 tukafanyia Arusha, na sasa miaka 55 tunaenda kufanyia Ebeneza katika shule yetu.
Utofauti wa miaka ile 50 mliofanya na hii 55 tunaenda kufanya, kama kiongozi wa muda mrefu, nadhani sasa maandalizi yake sasa hivi yamekaaje?
Ni tofauti kabisa. Haya sasa hivi ni moto. Kwanza ukiangalia kipindi kila hatukuwepo na michezo. Mwaka huu kutakuwa na michezo. Tuna mgeni rasmi ambaye ni askofu wetu mkuu atakuwepo kwenye kuadhimisha miaka yetu. Tuna vitu vingi ambavyo sasa hivi viko tutavifanya. Tofauti na ile 50. Lakini hata vijana wenyewe sasa hivi wamehamasika kwa sababu wameshaambiwa wanaenda kukabidhiwa kanisa. Kwa hiyo mambo ni moto moto. Tayari kuna vitu ambavyo idara ya CAs imekabidhiwa kufanya. Kuna majukumu makubwa. Kuandaa watu 1000 sio kazi nyepesi. Kwa hiyo kuna kuandaa watu 1000, kwaya kubwa haijawahi kutokea katika idara yetu ya CAs kupewa majukumu kama haya. Lakini kwa sababu tunazo nguvu, mambo yatafanyika vizuri.
Baba Askofu Mtokambali mara kadha wa kadha amekuwa akisema kwamba kanisa naliacha kwa vijana.
Ndio.
Hii nyinyi kama viongozi mnalichukuliaje ili tamko la Baba Askofu?
Kwanza tumeona ni upendeleo wa hali ya juu, kwa sababu angeweza kukabidhi idara nyingine, lakini pia amegundua kwamba kanisa ni vijana. Kijana akikaa vizuri, kanisa limepona. Kwa hiyo tunapoenda kukabidhiwa, na sisi inatupa nguvu fulani ya kujitathmini na kukaa vizuri na Mungu, ili tunapokabidhiwa basi tuendeshe kijiti hiki vizuri kifike pale ambapo baba yetu amekusudia kifike.
Kwa miaka hii 55 idara kama ya CAs, wewe kama kiongozi mtunza hazina mkuu wa idara yetu, unadhani ni mafanikio gani idara imeyapata ambayo mwana CAs kijana anaweza akayafahamu?
Kuna mafanikio mengi. Kwanza tukiangalia katika muda huu ambao tumekuwepo kuanzia uongozi wa viongozi waliopita wakurugenzi, tumefanikiwa kununua magari mawili ya idara. Lakini tumefanya umisheni sehemu mbalimbali, tuna mashamba, tumeboresha shule ya Ebeneza, tumejenga dispensary ambayo tunaenda kuizindua kwenye haya maadhimisho yetu ya tarehe 28 mwezi huu wa 3. Kuna wanafunzi ambao sasa hivi wanafanya vizuri kuliko mwanzo.
Wanafunzi.
Yes.
Okay.
Lakini hata uongozi wa shule pia uko imara. Uko imara na uko vizuri tofauti na tulikotoka. Kiangalia sasa hivi hata ufaulu wa form 4 matokeo ni mazuri.
Sana, Mazuri sana.
Matokeo ni mazuri. Na tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka kabisa.
Wow. Mtu anapoenda Iringa kijana kwenye mkutano mkuu na maadhimisho haya, ategemee nini?
Ategemee kupata mabadiliko makubwa tofauti na alipotoka nyumbani kwake. Kwa sababu kule atakutana vitu vingine ambavyo inamhusu kijana. Unajua bwana, michezo sio kitu cha kawaida kawaida. Alafu si umesikia ile timu ambayo tunaenda kucheza nayo? Ruvu Shooting. Lazima kikaeleweke. Lazima kitaenda kueleweka kule Iringa mwaka huu. Kwa hiyo ni mwaka ambao ni wa historia kabisa. Tunaenda kucheza na timu kubwa na vijana tumejipanga.
Yes.
Tumejipanga.
Wow. Kwa hiyo utaratibu ukoje? Kufika lini, viongozi wanafika lini na wanachama wa kawaida wanafika lini?
Kufika tarehe 28 viongozi wa jimbo, lakini tarehe 29 wataingia viongozi wengine na vijana wote. Na tarehe 29 ndio tutafanya hayo maadhimisho ya idara yetu. Tarehe 29 hiyo tutafanya tukio la michezo. Tutafanya tukio la michezo, alafu pia maadhimisho yatafuata tukishamaliza tukio la michezo.
Tumepata habari njema kwamba Baba Askofu anakuja. Hebu waambie vijana kwamba Baba Askofu hizi tunazozipata hizi ni baba anakuja kweli?
Anakuja, baba anakuja, ndio mgeni wetu rasmi.
Wow.
Tumependelewa idara ya CAs.
Yaani tumependelewa jamani, kijana popote ulipo, Iringa mwaka huu sio pa kukosa.
Amen.
Yuko baba askofu mkuu. Ameona asitume mwingine, aje mwenyewe Mwenyewe ili adhibitishe vile ambavyo tunasema tunavifanya, avione kwa macho pia.
Asitume mwenyewe.
Kwa hiyo anakuja askofu mwenyewe, mwenyewe.
Anakuja askofu I say.
Na ametuthibitishia hivyo.
Kwamba itakuwepo.
Anakuwepo.
Wow. Wewe kijana wetu angalia, niko naongea na mtunza hazina mkuu wa idara yetu ya vijana, mama yetu Mama Naza, na anazungumza vitu vizuri sana, lakini anakuambia usikose Iringa kwa sababu Iringa kutakuwa na mambo ambayo hujawahi kuyaona. Kutakuwa na vitu vizuri sana. Mama Naza, tunapoenda mwishoni wa interview yetu, maelekezo yakoje? Mtu anatakiwa kufanyaje? Maana tumeambiwa kuna habari ya kulipa ada, fanyaje? Hii imekaje?
Yaani kati ya miaka ambayo ni ya neema mwaka huu. Na akikosa mwaka huu kijana hatuwezi kumuelewa. Hivi ulishai kuona ada 15,000? 15 tu. Utakula, utalala kwa 15 tu. Kwa hiyo ni neema. Lakini pia unaona hii kitu hiki. Kuna t-shirt nzuri ambazo kila kijana atakapokuja pale ataipata kwa 15,000.
T-shirt.
T-shirt.
Wow.
Nzuri. Kwa hiyo mwaka huu sio, lakini pia kutakuwa na michezo mizuri. Mwaka huu sio wa kukosa kabisa. Tuna jambo letu tumesema.
Tuna jambo letu
Tuna jambo letu Iringa. Lazima kikaeleweke mwaka huu tumechoka. Lazima jambo letu Iringa likafanikiwe.
I see.
Kwa hiyo kijana ambaye unatusikiliza hapa leo, Iringa mwaka huu sio pa kukosa.
jambo letu.
Tuna jambo letu kuanzia tarehe 28 mpaka 30. Kuna jambo letu Iringa. Kwenye shule yetu.
Kwenye shule yetu.
Hey. Utatembea utaona dispensary ilivyo nzuri, utaona mabweni sasa hivi mezo yameboreshwa, kuna mengine mapya ambayo watu hawajayaona. Kwa hiyo ukienda Iringa utatalii, ni sehemu ya utalii pia.
Utalii
Ni sehemu ya utalii Iringa bwana. Kwanza tuko jirani na uwanja wa ndege, unajua hilo?
Pale Iringa.
Ah, jirani na uwanja wa ndege.
Wewe.
Wewe ambaye hajawahi kuona ndege huku ataenda kuiona. Kabisa, tuko karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo sio sehemu ya kukosa. Niwatangazie tu vijana kwamba jambo letu mwaka huu Iringa sio la kukosa.
Sio la kukosa.
Sio la kukosa. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa una wasiwasi umejipanga kukosa, embo ajipange mtu kwenda.
Yes, yeah.
Watu wa Dar es Salaam tujipange twende. Kwa sasa unajua Dar es Salaam ndio jiji. Ndio tunakotegemewa, kwa hiyo tujipange vizuri tufike kwa wingi Iringa.
Wow.
Kwenye jambo letu.
Kwenye jambo letu.
Kabisa.
Mimi nimepita huku na huko. Kila napoenda naambiwa Costa zimejaa.
Zipo nyingi.
Naambiwa zimejaa.
Zipo nyingi. Watu wamejipanga. Sio kwa majimbo, kila section.
Kila section. Yes, hii section Wow.
imejiandaa. Kila section wamejipanga. Tumejipanga. Tumepanga mazingira mazuri, mapokezi mazuri. Ata enjoy kijana akifika Iringa.
Okay.
Lakini pia hivi unajua kuna vijana hawajawahi kumuona Baba Askofu live.
Yes.
Sasa wanaenda kumuona live.
Wanakwenda kumuona live Baba
Live Baba Askofu wa kanisa zuri kubwa la TAG. Kwa hiyo anaenda kuonekana live. Kwa hiyo kijana ambaye upo Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania, Zanzibar, kote kote tuna jambo letu Iringa. Sio pa kukosa kabisa.
Yeah.
Iringa sio pa kukosa mwaka huu. Jipange kufika, jipange kukutana na mambo mazuri, tutakuwepo na michezo narudia. Kwa kweli mwaka huu ni mwaka mwingine tofauti na miaka mingine. Kwa hiyo tunapoenda kuadhimisha miaka 55 ya idara yetu, tunajivunia kwamba kuna mambo Mungu ataenda kufanya. Kuna vitu vitafanyika pale. Na nimwahidi tu kijana kwamba jinsi atakapotoka nyumbani hatarudi kama alivyo. Hawezi kurudi kama alivyo. Kuna vitu vitatokea maishani mwake.
Amen.